بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tuendelea insha Allah taala kusoma hadith ahkam wa adab as-siyam, ikiwa leo biidhnillah taala tuingia katika hadithi ya tatu katika fasli ya kwanza fi al-bisharati bi Ramadhan. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك، فرض الله عز وجل عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم، وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba wake kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Katika maneno aliyobashiria nayo masahaba wake kwa akiwaambia, ataakum ramadhanu shahrun mubarakun, imewajilieni nyinyi Ramadhani na ni mwezi uliobarikiwa na baraka nyingi sana ndani yake. Faradha Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia kufunga katika mwezi huu. Tuftahu fihi abwabu as-samaa. Qala Ibn Battal: المراد من السماء الجنة. Katika hii hadithi samaa inayokusudiwa hapa ni milango ya pepo, biqarinati dhikri jahannam fi muqabilihi. Mjuaje kuwa ni milango ya pepo inayokusudiwa hapa? Kwa sababu baada yake tu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tuftahu fihi abwabu as-samaa wa tughlaqu fihi abwabu al-jahim. Kwa hivyo itakuwa mkabala wake ni kuwa pepo ndio inaofunguliwa na milango ya moto kufungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, tughallu fihi ay man'uhum min adha almuslimin, wazuiliwa mashaitani kutowaudhi waislamu katika ibada zao wafanye vizuri. Wa idhaafu ighwaihim ala almaasi, upata udhaifu mashaitani katika mwezi wa Ramadhani ni ukaona wa Muislamu hata yule aliyekuwa akifanya maasi hurudi nyuma. Na pamoja na haya, wako watu wanaofanya maasi katika mwezi wa Ramadhani, tukasema kuwa ni magwiji wale wakubwa wa mashetani ndio wanaofungwa, wale wadogo wadogo ambao udhia wao si mwingi na ni mdogo na ni dhaifu, wale bado wapo. Sasa wakipata wale watu madhaifu, wale watapita na wao. Tukaona kuna watu bado wafanya maasi katika mwezi wa Ramadhani. Yani pia yule shetani dhaifu wanamshinda na nafsi yake inamwamrisha maovu, sallallahu alaihi wassalama. Ndio mmoja Nakumbuka mmoja katika walimu wetu rahimahullah alitueleza kisa cha bwana mmoja, wacha nitaje tu, ni Misri. Alikuwa yuwala mchana wa Ramadhani. Mwenzake akamwambia, mbona wala mchana wa Ramadhani? Akasema, wallahi mashetani watu wote wamefungiwa, sijui huyu wangu anishinda manake. Misri kwa jawabu sema wote wamfungiwa, lakini huyu wangu nafikiria hakufungiwa huyu. Akamwambia, mashetani wote wamfungiwa kasoro wewe shetani hujafungiwa wewe. Wewe ndio shetani. Na kuna watu hufanya maasi katika mchana wa Ramadhani, na huu ni udhaifu wa nafsi zao, na wale madhaifu katika mashetani pia huwashinda. Sallallahu alaihi. Ma yukhadhu min alhadith. Mtume sallallahu alayhi akamalizia kabla ya kuendelea katika ma yukhadhu min alhadith, akasema lillahi fihi laylatun khairun min alf shahr. Katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao ni mbora kuliko miezi 1000. Ibada ndani yake ni bora kuliko miezi 1000, usiku mmoja. Man hurima khairuha faqad hurim, yule ambaye hataipata khairi yake ile siku, basi huyu kweli amekosa, ameambulia patupu, hana kitu. Hurim, mahrum. Na hapa kuna faida ambayo mara nyingi watu hughafilika nayo. Utawakuta watu katika lile kumi la mwisho sema kwa kuwa Lailatul Qadri ni katika siku za witri, kwa hivyo mimi nitasimama kuanzia usiku wa 21, 23 kuendelea mbele, zile za witri. Lakini wanaovioni wataja kama ilivyokuja katika hadith kuwa Qur'an ilishuka usiku wa ngapi? Nani yakumbuka? Naam, 24. Jazakallahu khairan ya Ibrahim, Allah ibarik fik. Usiku wa 24. Tuambieni usiku wa 24 ni witri? Ni witri ukihesabu siku zilizobakia, siku zilizopita. Kwa hivyo kuna namna mbili ya kuhesabu hapa. Tukianza kuhesabu tukasema ile 20 kuamkia 21, tukihesabu ule mchana wa pili itakuwa ni tarehe 21, sio? Lakini ile ile 21 kuamkia 22 tukihesabu siku zilizopita huku bado nini? Ni witri. Kwa hivyo hivi na hivi yote ni witri. Kwa hiyo usijidanganye ukasema mimi naongojea hii iweza kuangukia kwenye ile ambayo wewe hukutarajia. Sijui mnifahamu nazungumza nini? Kwa hiyo usiongojee kumi la mwisho ukasema 21 siku 23. Amka zote, fanya ibada, ndio chance hiyo, usiiache. Sitofahamiana hapa. Tayeb, ma yukhadhu min alhadith. Ukikesha usiku wa 21 kufanya ibada kwa mfano, huwa zimebakia siku ngapi? Siku ya pili ni 21, zitakuwa zimebakia ngapi? Zimebakia 8 au 9, sio? Ni 8 zilizobakia. Zilizobakia ni 8. Lakini ukiamka usiku au ukifanya ibada usiku wa 20 kuamkia 20, yani kuamkia siku ya 20, yani kwa mfano, huwa zimebakia siku ngapi? Ni 9. Bado kuna nini? Kuna witri hapo, kama wanavyoeleza wanaovyuoni. Kwa hivyo usiwache kuamka katika zile siku 10 za mwisho kufanya ibada. في الحديث بشارة لعباد الله الصالحين بقدوم شهر رمضان المبارك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر الصحابة رضي الله عنهم بقدومه. Katika hii hadithi kuna faida ya kuwabashiria waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala kukaribia na kuingia mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliwapa habari masahaba kule kuingia kwa mwezi wa Ramadhani, kawa ni bishara kwa wao. ثانيا البشارة بفتح أبواب الجنة وإغلاق أبواب النار في هذا الشهر المبارك مما يزيد في نشاط المؤمن للطاعات. Ile bishara ya kufunguliwa milango ya pepo na kufungwa milango ya moto katika mwezi ulio na baraka huu wa Ramadhani ni jambo ambalo lazidisha nashat kwa mu'min kufanya mambo ya kheri. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja wayunadi munadin, na hunadi mwenye kunadi, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, ewe unayetaka kufanya kheri songa mbele, tangulia katika kufanya kheri, na ewe unayetaka kufanya shari basi punguza shari yako katika mwezi wa Ramadhani. Tizama sisi ndio tunavyoukabili mwezi wa Ramadhani, kuwa anayetaka kheri atangulia ama anayetaka shari izuia. Sasa hivi kumebakia masiku machache kwa Ramadhani, ndio madude yale makera miale ya futwa futwa vumbi, dhumna ndio za futwa vumbi, watu watayarisha ludo, karata ndio zawekwa vizuri, ushanunua zile karata za plastiki. Sasa hii ndio watu waanza kukusanya vituko vituko kama hivi, ambapo mwaka mzima alikuwa hana muda huyu wa kucheza vitu vya kijinga kama hivi, lakini kifika Ramadhani ndio watu upuzi wote waliokuwa nao wataka kuweka. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ya baghi ya sharri aqsir, ewe unayetaka shari punguza shari yako katika mwezi wa Ramadhani, wala usiseme mimi naua time. Wewe wajiua wewe, time iko vile vile, utakwenda wengine watakuja. Jumatatu ni ile ile, Jumanne ni ile ile, mpaka Jumapili zile zile, hazibadiliki. Sio eti tukiondoka sisi kutakuwa na Juma 8 sijui Juma ngapi. Siku zile zile. Ni wewe ndio wajiua, kwa sababu ule wakati ukishapita wako utaondoka katika ulimwengu hujafanya chochote. Kwa hivyo usijidanganye ukasema twa kill time. Wewe wajiua wewe, ile time iko vile vile. Jitizame yale unaoyafanya. Fihi fadlu shahri Ramadhan almubarak, katika hadithi hii pia kuna fadla ya mwezi wa Ramadhan mubarak. ففي هذا الشهر تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب النار وصفدت الشياطين وتصفد الشياطين. Katika mwezi huu ndio ufunguliwa milango ya pepo, kufungwa milango ya moto, mashetani wakafungwa, wale magwiji wao maradatu shayatin hufungwa. Fihi anna bulugha Ramadhan ni'matun 'azimatun ala man balaghahu wa qama bihaqqihi faqama laylahu wa sama naharahu ورجع فيه إلى مولاه من معصيته إلى طاعته. Hapa pia kuna faida kwa mtu kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala amempa kwa yule ambaye Ramadhani itaingia akaitekelezea haki yake, kufunga mchana, kusimama usiku, karejea kwa Mola wake kutoka katika maasi kuingia katika taa. Tutizame namna Ramadhani zetu tunavyozipokelea, kwa sababu ni neema, tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi ambao tulifunga na wao mwezi wa Ramadhani uliopita?
Lakini hawataidiriki Ramadhani hii itakayokuja. Hata sisi wazungumzaji na wasikilizaji, nani anayejua kuwa ataingiliwa na mwezi wa Ramadhani akiwa na afya yake, akiwa mzima, akiwa ana uhai? Nani anayejua? Kwa hiyo mtu akiipata ajue ni fursa ya umri, aitumie kisawasawa. Hajui ikiwa hii Ramadhani itaisha ile nyingine ataipata au la, hakuna anayejua. Ghafla waweza kuondoka. Si lazima uwe na maradhi. Wako wangapi katika watu ambao wameondoka ulimwenguni bila maradhi yoyote, wazima? Ndio tuona wengi wetu sisi kisikia fulani amefariki na jana ulikuwa naye, kwani alikuwa na nini? Kwa siku yake imfika, siku yake imfika akaondoka. Si lazima awe na maradhi au asiwe na maradhi, siku ikifika mtu ataondoka ulimwenguni. Kwa hivyo ni neema ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakufikisha katika mwezi wa Ramadhani ukiwa na afya yako na siha yako, itumie kwa kadri ya unavyoweza. Si Ramadhani inaingia waanza kuuliza msikiti gani saa robo, msikiti gani saa robo, wenda msikiti robo saa tarawih watu washamaliza, wainama wakienuka wakitoka pale viuno vya umma. Kikubwa akwambia nenda kutembeza uji, ashika kiuno kitambi kishafura kisawasawa, iftari, azunguka mjini tu akitizama huyu na yule mpaka Ramadhani yaisha, yuenda kwa namna hii. Wallahi, yuko bwana mmoja niuliza, mimi naswali msikiti fulani, ile swala ya swihi, lakini nimuuliza kwa nini wauliza hivyo? Asema salala sijaona mimi. Mpaka yeye mwenyewe ni mtu ami, si talib ilm, auliza hilo swali, mimi sijui msikiti gani, lakini robo saa. Na juzi Sheikh Al-Fauzan alielezewa kuhusu imam yuko Riyadh, alikuwa akiswalisha tarawih kwa muda gani na Isha, kwa nafikiri sijui dakika 20 sijui nusu saa hapo, naam, dakika 25. Haya, Isha pamoja na tarawih dakika 25 washamaliza, huyo watu washamaliza. Mwezi huu mmoja peke yake pia twalalamika, ambapo tutakana tujibidiishe katika kufanya ibada. Ukiisha ule mwezi, alhamdulillah, umefanya ibada kiasi cha kuwa roho yako iko baridi, kuwa angalau mmejaribu na muomba Allah atakabali yale niliyofanya. Na pamoja na hayo, haitakikani mja aone kuwa la, safari mimi nimefanya ibada kweli kweli mimi, gol. La wallah, hatujui zakubaliwa zikubaliwe, Allahu a'lam. Almuhim, awe mja katika mwezi kama huu atarudi kwa Mola wake na kuacha maasi na kuelekea katika taa. Khamisan, fihi istiqbal hadha ash-shahr al-azim bifarahin wa surur li'annahu mawsimun min mawasim at-ta'a. Ndani ya hii hadithi tupata faida kuwa tuupokelee mwezi wa Ramadhani kwa furaha, tufurahikie huu mwezi kwa sababu ni mausim, ni msimu wa taa. Na ndio ukaona wengi katika watu unapofika mwezi wa Ramadhani hubadilika, ikawa mtu kutoka katika maasi ukamuona masha Allah swala zote azipata kwa jamaa. Wabadilika watu wengi, ingawa ni hasara. Wengine ndio mwezi wa Ramadhani ni mwezi wao wa kuchuma madhambi, waliyadhu billah. Kuna wale ambao sasa hivi wapige hesabu kwa ikifika mwezi wa Ramadhani Waislamu watakuwa wingi msikitini, viatu vitakuwa vingi, na watu wa kujisahau wengi watakuwa katika vile viatu vyao kuviweka. Pale basi Ramadhani itakuwa neema, viatu vienda tu. Nakumbuka kuna Ramadhani moja hapa, bwana mmoja aliibiwa viatu hapa hapa, kamwambia subiri na champali na kuletea. Mimi nikaviweka vyangu pale, nikapanda juu, nikichukua champali nikirudi na vile vyangu pia vishaenda hapo hapo, na yule bwana nsimama hapo hapo, vinkwenda vipi sijui. Lakini kuna watu ndio shughuli yao hiyo, yani kifika Ramadhani yeye Ndio wivi ufanya, utapeli, mambo yote yafanya. Na kuna wale sijakula futari, wale ndio uzidi katika mwezi wa Ramadhani. Yaani mtu usimama, mimi sijala. Hapa msikiti wetu kwa mfano, alhamdulillah, kuna watu jitolea wakapika futari hapa nje. Pia bado mtu asimama sijala futari, si utoke ule hapo. Toka kula, kuna pilau hapa nje. Na kuna mmoja asema sijasimama ghafla tu katika sijakula, sijui nini, nikamwambia kumpilao hapa basi kidogo uone haya. Kumpilao nje bure, chukua kula. Kula mpaka ushibe. Tena wewe tutakupa priority wewe, first priority. Kwa vile hujakula siku mbili, kula sinia tatu, maliza. Lakini ni uongo ambao watu waufanya, ikiingia mwezi wa Ramadhani waichukulia ndio nini? Ndio fursa. Wa hawa wapunguze mambo haya. Ni mwezi wa kufanya ibada, ni mwezi wa watu kufurahia, ni mausimu wa taa, watu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi jua, yaweza kuwa sababu mwezi wa Ramadhani ukiingia ya mtu ambaye alikuwa katika maasi akabadilika maisha yake, kuwa baada ya kuingia katika ibada aamue kuwa Ramadhani ikiisha khalas, ndio nishawacha yote yale nilikuwa nikiyafanya, narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu wengi wamebadilika kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Almasail almutaalliqa bilhadith, masail yanayofungamana na hadithi nitachukua moja kwa haraka. Hukmu tahnia bi shahri Ramadhan, hukmu ya kupeana pongezi kwa kuingia mwezi wa Ramadhani. Watu huambiana Ramadhan Mubarak, na wengine huambiana Ramadhan Karim. Na hili baadhi ya wanawavyuoni wamelikataa, ingawa nitakuja kulizungumzia kesho inshallah kwa kirefu, sababu limeleta utata baina ya watu kwa je, yajuzu kumwambia mtu Ramadhan Karim? Almuhim, hukmu ya kupongezana kuingia kwa Ramadhani. Kana sallallahu alaihi wasallam yubashiru ashabahu biqudumi Ramadhan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabashiria masahaba wake kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Na hii hadithi tuliyosoma hapa, atakum shahru Ramadhan shahrun mubarakun, mpaka mwisho wa hadithi. Hii ni tahnia Mtume sallam alikuwa akiwapa masahaba wake. Qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah katika Lataif al-Ma'arif, Ibn Rajab asema قال بعض العلماء هذا الحديث أصل في تهنئة الناس بعضهم بعضا بشهر رمضان. هي حديث ni أصل katika tahnia, kupeana pongezi na kubashiriana baadhi ya watu wengine kwa kuingia mwezi wa Ramadhani. Kisha akasema kaifa la yubashshir au kaifa la yubashsharu almu'min bifathi abwab aljinan, vipi asibashiriwe mu'min kufunguliwa milango ya pepo? Kaifa la yubashshar almudhnib bighalqi abwab an-niran, vipi asibashiriwe mwenye dhambi kuwa milango ya moto imefungwa, kwa hivyo arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa la yubashshar al-aqil biwaqtin yughallu fihi shayatin, vipi asibashiriwe mwenye akili kwa wakati ambao mashetani hufungwa? Kisha akasema min aina yushbihu hadha zaman zaman, wapi wewe utapata zama zinazofanana na zama za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Haiwezekani kuwa sawa. Mwezi wa Ramadhani fadhila yake ni kubwa, walakinna akthar an-nasi la ya'lamun. Wallahi wengi katika watu hupata hasara katika mwezi wa Ramadhani, ukawakuta kama tulivyotaja kwa sasa hivi ndio wapanga michezo ambao wataicheza katika mwezi wa Ramadhani, wakati ambapo ni umri Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtu akiingiliwa na Ramadhani autumie umri wake katika taa. Sasa hivi atakikana apange ni juzuu ngapi atazisoma kila siku, ni darasa ngapi atahudhuria za ilmu kila siku, Kiasi gani cha ilmu ataongeza mpaka mwezi wa Ramadhani uishe. Ikiwa ni mtu mwenye uwezo ajipange ni wangapi ambao aweza kuwafuturisha, ikawa atapata ajira ya Ramadhani zaidi ya ile moja. Bimaana kila ukimfuturisha, man fattara saiman falahu ajru, mwenye kumfuturisha yule aliyefunga atapata ajiri mfano wa ajiri yake, min ghairi an yanqus min ajrihi shay, bila ya kupungua katika ajiri yake yule aliyefunga chochote. Mtu akapanga kuwa mimi mwezi wa Ramadhani kwa siku moja naweza kufuturisha mtu mmoja, kafuturisha. Bimaana ikiisha Ramadhani itakuwa ni kama mfunga miezi mingapi? Miwili, yake yeye na yule aliyemfuturisha. Kaif yule ambaye afuturisha watu 100, 150, 200 kwa mwezi mzima, huyu atakuwa amekusanya ajiri ngapi? Ngapi? Atahesabiwa amefunga Ramadhani ngapi? Mbona hatupigi mahesabu haya katika tunapofanya ibada zetu? Tizama, lau kama mtu afanye biashara sasa hivi, atapiga mahesabu namna gani ataongeza faida. Akiona kuwa ikifika season hii basi ndiyo biashara huwa yanoga, basi wakati kama ule atajibidisha sana katika biashara yake, bidhaa atazituma na nini, mambo mengi atayafanya. Ikifika mausimu wa biashara, watu wafanye biashara wachangamka katika biashara zao. Kadhalika atakikana mu'min awe mwerevu katika taa yake. Ikiwa kumfuturisha mmoja tu aliyefunga mpaka mwezi uishe ni sawa na kufunga Ramadhani mbili, kwa nini nisizifanye tatu? Kwa nini nne? Na uwezo wa tano. Tayib, na uwezo wa kufuturisha watu 100. Ikiwa itaisha Ramadhani nitahesabika mmefunga Ramadhani 101. Nani atakayefika umri huo? Nani ajua kuwa ataishi umri huo? Lakini kwenye Ramadhani moja mtu aweza kufunga Ramadhani 100 ikiwa hisabu zake za ibada zitakuwa nzuri. Kwa haya ndiyo mambo ambayo Muislamu atakikana akae chini na kuyafikiria. Almuhim, yajuzu kupeana pongezi kwa kuingia kwa mwezi wa Ramadhan biidhnillah taala. Darasa ya kesho tutalizungumzia hili suala peke yake, hukmu qaul Ramadhan Karim biidhnillah taala. Hayo tutayazungumzia kesho idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.